Mtazamaji, na kwenye ulingo wa siasa ni kuwa naibu rais William Ruto amewataka wapinzani wake kuuza ajenda zao badala ya kutafuta mbinu za mkato za kutwaa mamlaka. Akiongea katika makazi yake ya Karen jijini Nairobi alipokutana na viongozi wa kidini na kisiasa kutoka kaunti za Samburu na Kajiado, naibu rais alisema kuna watu wanaoingilia shughuli za taasisi huru hapa nchini kwa manufaa yao ya kisiasa.
Naibu Rais William Ruto na washirika wake wa kisiasa wamewashtumu wapinzani wao wa kisiasa kwa kutumia mbinu za mkato kutoa mamlaka.
Tunataka siasa ambayo wananchi wanachagua sera, sio wanauziwa uoga. Wanachagua sera. Na mimi nawauliza wale tunashindana na wao, tafadhalini, tafuteni sera, pangeni sera yenu, pelekeni kwa wananchi. Wachana na EACC, wachana na DCI, wapigane na ufisadi na wapigane na uhalifu, ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele.
Akiwahutubia viongozi wa kisiasa na kidini katika kaunti za Samburu na Kajiado katika makazi yake mtaani Karen jijini Nairobi, Ruto alisema Wakenya hawafai kulazimishwa kuhusu ni nani wanafaa kuwaunga mkono wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Safari hii Wakenya wamechanuka, na mimi nataka niwaombe watu wa Samburu, kila mtu apigiwe kura kwa kazi amefanya.
This vote, huwezi kukuja siku moja hapa mlima, sijui hata hujafika mlima, huwezi kuzunguka hapo Nyeri town, halafu hapo Nanyuki town, ati useme umepanda mlima.
Sisi bado tunahitaji hata basic things, ile mahitaji ya lazima. Watu hawana maji, hawana chakula, barabara zetu ni mbovu, tuko na mahitaji mengi, na sababu hiyo ndio sisi tuko kwa bottom up, kwa sababu tunajua serikali ya Hustler Nation inashughulikia wale watu wa chini.
Akipigia debe chama cha UDA, Ruto aliwahimiza Wakenya kuepukana na vyama vya kisiasa vya kimaeneo ambavyo lengo lao kuu ni kuligawanya taifa hili. Ben Chumba, Darubini.